Faqala subhanahu wa ta'ala, akasema Allah katika surati Shu'ara, wa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim. Allah tabaraka wa ta'ala anasema wa auhaina ila Musa, na tulimpelekea wahi Musa tukamwamrisha anidrib bi'asaka al-bahr, ya kwamba ipige bahari hiyo unayoiona kwa fimbo yako. Musa alayhi salam akatekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala, akaipiga bahari kwa fimbo yake. Fanfalaqa, ikawa bahari ile imetengana ikakatika. Fakana kullu firqin kattawdi alazim, ikawa kila kipande cha bahari kama vile ni jabali kubwa lisiloweza kupandwa. Na hii yote ni aya, miujiza min ayati llahi tabaraka wa taala, yenye kujulisha utukufu wake. Baada ya bahari ile kupasuka kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, Musa alayhi salam akavuka yeye na watu wake. Firaun alivyoona Musa na watu wake alayhi salam wamevuka, akaona njia pale walipopita na akahisi njia si ndio hii, kwa sababu yeye nia yake ni kuwafuata, ni kufuata nyendo zao, ahakikisha amewakamata apate kuwaadhibu. Pamoja na kwamba ameshuhudia muujiza huu wa bahari kupasuka kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, ila kwa sababu yeye alikuwa anajiona kwamba ni jabbar, hashindikani, akaamrisha jeshi lake na wao waingie pale walipopita Musa alayhi salam na watu wake. Walipoingia kuwafuata, Allah tabaraka wa taala akamwokoa Musa alayhi salam na Bani Israil. Walipomalizika, Allah jalla fi ula akayaamrisha yale maji yarudi katika hali yake. Ile milima waliokuwa wanaiona kama milima ikabadilika ikarudi kuwa maji, ikawa ni sababu ya Firauna na jeshi lake kuangamia katika bahari hiyo. Kwa hiyo tukio hili lilifanyika siku ya Ashura, siku ya mwezi 10 katika mwezi huu wa Muharram. Allah tabaraka wa taala akasema, wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in, tukamwokoa Musa na watu wake wote, kisha tukawazamisha Firaun na jeshi lake. Hakadha sunnatullah, hivyo ndivyo ilivyo sunna ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Allah tabaraka wa taala akasema, walaqad najjayna bani israila min al'adhabi almuhin, na bila shaka tumewaokoa, tumewanusuru Bani Israil kutokamana na adhabu yenye kuumiza, adhabu yenye kunyongesha, adhabu yenye kuhuzunisha, mateso walioyapitia dhidi ya Firaun na kundi lake. Tuliwaokoa na kuwanusuru Bani Israila kutokamana na mikono michafu ya Bani Israila, bimaana Firaun na jeshi lake.